Alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza nashukuru sana, na kama wewe kwanza umezaliwa ni Mkikuyu na umefuata dini ya Kikuyu kana nĩwaheirwo mbũgũ wega na kĩrĩra, unafaa ushukuru Mungu sana. Manake Ndacha amesimama hapa dakika 15 hajatoa andiko hata moja. Ukristo ni dini. Alichokifanya amesema Yesu ndio dini. Maanake huyu nilisema kuanzia jana, huyu sio Mkristo na hawezi simama akatetea Ukristo. Maanake anajua yeye sio Mkristo. Alianza akasoma hadithi nusu katika Qur'ani. Hebu safiri alafu umalizie. Anasema ukisujudu usianze na magoti, hakutuonyesha utaanza na nini, ama inakubalika au haikubaliki. Akasoma nusu, watu wakacheka. Malizia, sikiza.
Inasema hivi, Abu Huraira amesimulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, mmoja wenu anaposujudu
Hey. Naam. Ehe. Naam. Hey. Ehe. Mmoja wenu anaposujudu, manake ukiabudu Mungu lazima usujudu, afanyeje?
asipige magoti kama apigavyo ngamia,
Usipige magoti kama apigavyo ngamia, lakini bali
bali aiweke mikono yake ardhini
unaweka mikono yako kwanza ardhini hivi, ehe,
kabla ya magoti yake.
kabla ya magoti yako, ndio magoti inarudi inakuja, alafu sasa ndio unasujudu hivi, niguo uturumithie ũthiũ waku thĩ, na niguo Jesu ekaga akihoya Ngai aturumithagie ũthiũ wake thĩ. Na Jesu nĩ aroraga, nĩ arĩ na mwerekero, kuna mahali alikuwa akiangalia. Nyinyi mlipokuja na wazungu wenzenu mkatuambia tusiwe tunaangalia Mount Kenya, manake mlijua Mkikuyu anajua Mungu wa kweli, mkabadilisha. Na tangu usimame hapa hakuna mahali umesema Ukristo ni dini, kwa sababu unajua mahali ilikotoka.
Mwalimu anasikia kweli huyu? Manake naona anasoma soma.
Anasikia vizuri. Haya, futa baruani hapo 3:67 amesema kuhusu Ibrahimu.
Naam,
Wacha tuulize Ibrahimu alikuwa dini gani? 3:27, piga haya, piga fanusi yake hapo.
3.
67 chap chap, nimekuwekea nini pale?
Ilikuwa imetoka 3:67.
67. Teremka kama charani tu.
Inasema hivi,
Tumnyoe pole pole, manake maneno aliyozungumza sijaona pointi kubwa, pointi yake ni mbili tu ambayo nimenukuu.
tunaanza aya yenyewe.
Chacha pe dakika ndogo.
Inasema hivi, Bismillahirrahmanirrahim, hakika wanaouza ahadi ya Mwenyezi
Naam. 67, 3:67. Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mnasara.
3 3:67, acha nirudi hapo 67.
Chacha time ndogo.
Inasema hivi, Ibrahimu hakuwa Yahudi
Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Ibrahimu hakuwa Mkristo.
wala Mkristo.
Na kwa nini Ndacha hataji Ukristo? Kwa sababu anajua Ukristo chanzo chake walioanzisha walikuwa ni wapagani wa Antiokia, na najua Wamesianiki wako hapa ndio wanatumianga Hashua ya Mashia. Hawawezi kutumia Kristo, manake Kristo maanake ni wapagani, na huyu ndiye anakataa Ukristo.
Na
Hawezi tumia Ukristo, anajificha kwa Yesu. Na nilisema kuanzia jana, huyu sio Mkristo, anajificha kwa Yesu.
mwalimu atatuambia dini yake leo.
Malizia.
Inasema hivi, lakini alikuwa mwongofu
Lakini alikuwa mwongofu.
Muislamu.
Kumbe Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Qur'ani imesema, piga fanusi yake.
Ufafanuzi wake inasema hivi, Ibrahimu alayhi salamu hakufuata dini ya Kiyahudi
Hakufuata dini ya Kiyahudi wala dini za Kikristo.
wala dini ya Kikristo, lakini ameachana na dini zote za upotovu
Kwa sababu ni za upotofu aliachana nazo, akafanyaje?
na akashika dini ya haki ya Uislamu.
Akashika dini ya haki ambayo umeuliza ni gani? Dini ya haki ya Uislamu. Uislamu ni dini ya haki, tena imetajwa vizuri. Mbona unaogopea? Ama wewe unataka kutuambia katika Biblia nzima Ngai nĩkũriganĩrwo ariganĩirwo kuandika Ukristo ni dini? Yaani Mungu alisahau kuandika? Yaani wewe ndio utafute tafute ukose. Oh, njia hatuzungumzii njia, tunazungumzia dini. 3:19 Qur'ani. Chacha baba.
3:19 Alikarimu inasema hivi, Bismillahirrahmanirrahim, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ehe. Bila wasiwasi. Ni Uislamu. Tumemaliza 12 suratu Yusuf. Piga fanusi yake aliyopiga. Nionyeshe kitu hapa, Kristo msibebwe hivyo, hapana. No mũhaka ũgakundio mbũgũ. Na nĩtwokire kũhĩngĩcwo nĩ ndini icio twareheirwo cia mũmbũro. Ici nĩ ndini njũru mũno, mwagĩrĩirwo mwĩcunge mũno.
Na nikiona thikũ ici nginya andũ nĩ mararutwo magongona nĩ kũikaingĩra ndini ũguo, wakora dini ũkaingĩra. Safiri wewe.
12.
Wewe hata uangalii dini. Huyu hata hajasimama hapa akakwambia dini yao hawakunywi chai.
Sijasikia dini mwalimu.
Hajakuambia, na wewe unaweza mfuata na dini yake hata chai akubali akunywe na nyama akuli. Wewe ndacha siuambie watu ukweli.
Mwalimu, sura Yusuf 12.
Nyama hamkuli. Safiri wewe. Usiinue mkono, Ndacha yako hapa, yeye mwenyewe atajitetea. Kwani yeye sio mwalimu ama mmemdauti tena Ndacha? Mnaona analemewa. Safiri wewe.
Sijaelewa aya ya ngapi mwalimu?
12 Suratu Yusuf, nipigie fafanuzi yake. 12:19 Suratu Yusuf, fafanuzi yake kuuzana.
12:19.
Chacha muda kidogo.
Inasema hivi. 12:19 inasema hivi.
Suratu Yusuf.
Nimefika hapo mwalimu wangu 12:19
19, piga fafanuzi yake pale chini, kuuzana kulikuwako
inasema hivi.
Kuuzana. Kuuzana.
Pale chini 20, 19, 20 pale chini maelezo.
Ndiyo niko hapo mwalimu. 20 inasema hivi. Unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000
Unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000
kabla ya kuja dini ya Kiislamu,
kabla ya kuja dini ya Kiislamu, si kabla ya kuanzishwa. Vitu mbili, wale walioenda shule ya lugha ya Kiswahili, kabla ya kuja, sio kabla ya kuanzishwa. Kuna tofauti ya kuanzisha na kuja. Mimi nimekuja na spika hapa Maimahiu wa kwanza, sio kwamba mimi ndio nimeanzisha spika. Spika zilikuwako ndio nikaja nayo.
Na
Hakuna mahali Muhammad alianzisha, alikuja nayo. Toria niĩ ndoka na Uislamu thĩinĩ wake waja gĩkĩ, ti niĩ ndanjirie Uislamu. Acha kukoroga watu na lugha. Wakikuyu wamesoma siku hizi. Malizia.
Inaendelea na kusema hivi, aliyokuja nayo Nabii Muhammad, halafu wakausingizia Uislamu kuwa ndio uliokuja kuuza watu.
Na wakasingizia Uislamu ndio ulikuja kuuza watu, lakini Uislamu tumepata ni dini ya Mungu. Kwa nini huyu hakutaja Ukristo? Taka niingie huko, nivutie mplimato hapo. Lazima tujue kwa nini. Alafu Yesu alikuwa na dini. Biblia inakubali Yesu alikuwa na dini. Yesu sio dini, alikuwa na dini. 4:1 Timotheo wa kwanza. Chacha baba hapo.
Mplimato.
Na dakika zangu naona zinakimbia. Nimeweka kamba hapo.
Haya mwalimu wangu, Timotheo wa kwanza 4:1.
4:1. Hapo nimeweka kamba tu, ungechukua kamba.
Oh, kamba.
Angalia hapo chap chap.
Nimeona.
4:1 Timotheo, si ndio hiyo?
4:1 inasema hivi.
Piga hapo chini.
Lakini nasema ya kuwa
4:1 fafanuzi yake. Fafanuzi yake 4:1.
4:1 fafanuzi yake inasema hivi.
Naam. Hii ni Wagalatia, nipigie 17 kwanza hiyo.
Hii Wagalatia.
3:17 fafanuzi yake hapo, alafu twende ni.
3:17 inasema hivi.
Kwa nini huyu hakutaja Ukristo? Kwa sababu anajua Ukristo ni nini. Malizia.
Nisemalo.
Fafanuzi yake hapo nimekuonyesha chini.
Oh, fafanuzi ya 17 sio? Inasema hivi. Mungu aliyetoa ahadi kwa babu za Israeli.
Mungu alitoa ahadi kwa babu za Waisraeli
bila
kuwadai kushika Taurati.
Taurati.
Naam.
Wayahudi husadiki kuwa
Wayahudi wanasadiki ya kwamba hakuna wokovu bila Kwa hivyo
hakuna wokovu ila kwa kushika Taurati. Kwa hivi walitaka kuwashurutisha Wakristo
walitaka kuwashurutisha Wakristo Kumbe Biblia inasema Wakristo ni wapagani.
wapagani.
Ndacha njoo utuambie hii Biblia ni ya uongo inayosema Wakristo ni wapagani.
Naam.
Na kama Wakristo sio wapagani, wapi katika Biblia Mungu anasema Ukristo ni dini? Ipatikane hapa na kuahidi kabisa, ipatikane hapa andiko moja inasema Ukristo ni dini ndani ya Biblia. Wewe tuletee tu Ukristo dini, sio Yesu. Hatuzungumzii Yesu, tunazungumzia Ukristo. Kuna tofauti ya Ukristo na kuna tofauti ya Yesu. Ututolee 4:1 Timotheo.
Mambo ni ya Timotheo.
Yesu yuko na dini yake. 4:1 Timotheo.
Timotheo wa kwanza mwalimu wa 4:1 mambo ni ya Timotheo inasema hivi.
Wa kwanza 4:1. Inasemaje? Muda hii nayo inakimbia.
Haya mwalimu wangu, Timotheo wa kwanza 4:1 Inasema hivi.
4:1.
Basi Roho
4:1, mpige fafanuzi yake hapo.
Haya 4:1 inasema hivi.
Siku za mwisho.
Mbona
Maelezo.
Maelezo tusikia 4:1 ndio hii 4:1 maelezo yake.
Ya 4:1. Inasema hivi, mwalimu, hii Bible ni mpya hii.
Inasemaje 4:1?
Inasema hivi, katika siku za mwisho
Katika siku za mwisho ambao ndio hizi tunaishi, watu wengi watamwasi Yesu So Biblia inasema Yesu alikuwa na dini.
watu wengi watamuasi Kristo na dini yake.
Hii dini ya Yesu jina yake gani? Msifiche watu. Hii dini Biblia inasema Yesu alikuwa na dini.
Atatuambia leo.
Sisi tusasema Yesu alikuwa Muislamu.
Naam.
Ndani ya Qur'ani sataja huyu Yesu katika Biblia alikuwa na dini. Dini yake gani? Usituambie mambo ya Yesu, tunazungumzia Ukristo. Na Ukristo ulianza wapi?
Tunataka Ukristo. Naam.
Utupe hapa hapa.
Amesikia huyu. Sifanya.